Listen, you need to hear this and understand this very, very well. This will help you in life. Moja ya utumwa hatari kwenye maisha ni utumwa wa kihisia. Hapa ni pale ambapo hisia za mtu zinatawaliwa na mtu mwingine. Yaani kuna mtu kwa kutumia nguvu zake tu huwa anakuamulia ni siku gani ucheke na siku gani ulie. Mara nyingi utumwa huu upo kwenye mahusiano ambapo mtu hujikuta hana furaha tena na hawezi kufanya mambo anayoyataka yeye. Dalili mojawapo ya utumwa huu ni pale mtu anapolazimishwa kufurahia asiyoyapenda na kuachana na ndoto zake zote na kuishi kwa hofu ya kumpoteza mtu. Moja ya utumwa hatari kwenye maisha ni utumwa wa kihisia. Kuwa makini sana na hisia zako. Kabidhi Mungu hisia zako, mshirikishe Mungu kwenye kila jambo linalohusiana na wewe, kwa sababu hisia zako zikikuendesha vibaya, you will live a miserable life. Watu watakuendesha, watu watakupelekesha. Mtoto wa Mungu, huo moyo umepewa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia yeye na kuishi kwa amani. Na ukimtanguliza Mungu, ukamshirikisha Mungu katika kila jambo lako, atakupatia watu sahihi ambao hawataumiza hisia zako. God bless you. This is Pastor Nick IPM.